Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani Tygo YouTube channel. Kwa majina naitwa Amisi Hassan bin Tigo alobochona nyakionda alo MMS sondoko tushwalala. Niko hapa zangu Des Moines, Iowa, Marekani. Okay, USA, maandishi matatu. Asante sana kwamba umefungua simu yako na ambao umefungua hii link ili unisikilize. Ambacho naenda kukiongelea leo, nitaongelea kwa Wambebe wanasemaga itoba, nitatoba toba, kwa maana kwamba nitaenda nagusia pointi tofauti tofauti. Pointi ya kwanza ambayo naweza nikaongelea ni kuhusiana na Fizi. Fizi ndo nyumbani, Fizi ndo kwenye babangu na mamangu alizaliwa, Fizi ndo babu yangu alitoka, Fizi ndo nyumbani. Sasa leo kwenye status yangu ya WhatsApp niliandika kama sehemu tajiri duniani ni Fizi na sehemu tajiri ambayo kuna usalama zaidi ni Fizi. Hata vita ya tatu ya dunia ikuye sasa hivi, sehemu ambayo kutakuwa na usalama ni Fizi. Fizi ndo hakuwezi ukafika nuclear. Mark my word. Fizi ni taifa la Mungu. Fizi ilipaswa kuwa ni nchi ya kujitegemea, lakini ndo hivyo Mungu akaamua tukue Mkongo tu, lakini Fizi ikiamua inaweza ikakuwa ni nchi. Fizi, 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 Fizi. Lakini Fizi sasa hivi tuko kwenye nchi ya Kongo na tuko Wakongomani of course. Lakini tukipenda kuanza kulinganisha mamilie na mamap na ukubwa, Fizi ni kubwa kuliko Burundi. Kwa hiyo tukiamua Fizi inaweza ikakuwa ni nchi. Na Fizi kunapatikana kabila ambalo linaitwa Wabembe. Wabembe taifa la Mungu. Bana bai kama Pele. Ndo kwenye Wabembe wanapatikana Fizi. Ni taifa kubwa sana, taifa la Mungu ambalo kiukweli limebarikiwa sana kwenye mambo mengi sana. Nikianza kutaja uzuri wa Fizi hapa siwezi nikamaliza. Sasa siku moja nilikuwaga msibani, siwezi nikasema ilikuwa ni msiba wa wapi, lakini nilikuwaga msibani. Kuna ndugu mmoja ni mtu mzima kidogo hivi, kwenye maongezi ya pale msibani aliwahi kusema eti mimi sina haja ya kukuwa na life insurance, sina haja ya kujihusisha na insurance ya maisha ya nini. Insurance yangu ni mbembe mbondo. Mbondo ndo insurance yangu. Nilimwangaliaga, nikatafakari, nikakuja kugundua huyu ni mzalendo, kitu ambacho ameongea ni cha kweli. Kiukweli mbembe mbondo ni zaidi ya life insurance, trust me. Kikubwa ni kwamba kuwa karibu na familia yako ya mbembe mbondo. Kwa hapa Des Moines huwa tunatoa michango ya dola 20 kila mwezi, na msiba ukitokea hapa kwetu kila familia huwa anaitoa dola 100 kila familia, na kwa single huwa anatoa dola 50. Labda mnaweza mkahisi hii ni secret, sio secret, ni kitu ambacho kinatokeaga na kipo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea. Kwa maana kwamba hizo pesa ambazo huwa zinatolewa kipindi cha misiba huwa zina cover misiba, zinasaidia misiba na zinakuja kusaidia familia ambayo iliachika. Hivyo hivyo ukitoa insurance, life insurance itakuja kucover ni misiba na magonjwa. Sasa mbembe mbondo kwa umoja wake hiyo shughuli anaifanya. Nikakuja kugundua huyu mzee ana maana yake kwa nini alisema hivi. Mbembe mbondo hapa Marekani na dunia nzima kwa ujumla ni mtu mwenye nguvu sana. Kijeshi iko na nguvu, kipopulation iko na nguvu, kiusiku iko na nguvu. Hiyo mjue hivyo. Sasa leo nilipenda kuongelea hicho kwanza, tujue ukubwa wa Fizi na tujue Ukubwa la taifa la Fizi na ukubwa wa Babembe. Shujaa wa vita duniani, ukiachana na historia ya wazungu, shujaa wa vita duniani anaitwa Mbavu Moya. Mbavu Moya ni Mbembe. Shujaa wa vita duniani anaitwa Mbavu Moya, alikuwa ni Mbembe. Unaweza kwa kunielewa kwa nini nilisema Fizi ni taifa la Mungu. Mbembe ni taifa la Mungu. Tuna nguvu sana. Sisi tuna nguvu ya kuitawala hii dunia. Hii sijaongea kwa Kibembe kwa sababu ni muda mrefu sana siishi Ubembeni na mazingira ambayo niko sasa hivi Kibembe hakiwezi kikanipotea, lakini ili kunyoosha maelezo vizuri niliona nitumie lugha ya Kiswahili. Huwa nasikitika sana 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 sisi Wabembe ambao tumetangulia hizi sehemu za huku, kwa sababu nasikitika. Nini chanzo cha mimi kusikitika? Ni kwa sababu ya tumeiachilia Fizi yetu. Hawa wazungu wametuleta huku kwa sababu wajinufaishe, sio kwa nia nzuri, trust me. Wazungu hawajatuleta huku Marekani, aiza huku Ulaya, Sweden, whatever, eti labda sisi tu wanatusaidia, wana huruma sana. Hapana. Wametuleta huku kwa sababu wajinufaishe. Kujinufaisha kwao iko deep sana, mpaka labda uingie in deep sana ufuatilia ya mambo ndio unaweza ukauelewa. Sasa kwa mazingira ambayo sisi tuliishi kule, hakukuwa na ugumu wowote wa sisi labda tukatae kuja huku. Tulijua tunakuja kupata msaada na tunajua tunakuwa kupata mwangaza wa kwenda kuisaidia nchi yetu. Nilisema nitakuwa ni sobia sobia, nitakuwa ninatoba toba, nitakuwa naenda nagusia pointi tofauti tofauti. Neno mkimbizi, mkimbizi ni mkimbiaji, mtu ambaye anakimbia, mkimbizi anakimbia, mkimbizi. Sasa mkimbizi ni mtu ambaye amekimbia mahali pamoja kwenda mahali pengine kwa kuhofia usalama wake, ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji, mlipuko wa magonjwa na vita, na ubaguzi wa kirangi, wa kijinsia, ubaguzi wa kidini, inaweza kusababisha mtu akahama nchi yake, akahama village yake, akahama mkoa wake kwenda sehemu nyingine. Huo ndo mkimbizi. Na ile sehemu ambao wakimbizi au ambao huwa wanaenda kuwekwa au ambao wanaitwa wakimbizi ambao wamekimbia mahali sehemu, nchi au mkoa au village kwenda sehemu nyingine, ile sehemu huwa wanaenda wanawekwa huwa wanaita ni kambi. Kwa Kifaransa na kwa Kiingereza wanaitwa camp, camp au camp. Sasa sisi Wakongomani tulikimbia Kongo kwa sababu ya vita 1996, na labda kabla sijazaliwa huko nyuma vita vilikuwepo. Lakini ambacho sisi tulikimbia na uelewa wangu na gisi nilitafsiriwa na wazazi wangu, tulikimbia vita kule Fizi. Tukakimbilia Tanzania, ambako kule tukaitwa tuko wakimbizi, na wakimbizi wakaweka sehemu yao, ambapo kambi ya kwanza nasikiaga ilikuwa ni Nyarugusu, ya pili Rugufu, Tabira nini kwa sisi Wakongomani. Sasa ni hivi, nisikupeleke mbali sana. Tafsiri ya kambi au camp au camp mkifaransa ni centre d'apprentissage des mouvements politiques. Ile C ni centre, ile A camp, A apprentissage, ile M mouvement na P politique, ndo maana ya camp. Kwa maana kwamba ile kambi huwa inawekwa kwa sababu ya kutengeneza wanaharakati ili wagawane majukumu ya kwenda kusaidia nchi yao. Kama nchi yao ilikuwa na matatizo ya kivita, waende kusuluhisha vita. Kama ilikuwa ni matatizo ya njaa, waende kusuluhisha njaa. Kama ilikuwa ni matatizo ya magonjwa, waende kusuluhisha magonjwa. Ndio maana ya kambi au camp. Sasa sisi pale Nyarugusu tulivyokaa pale kambini kwa miaka takriban 26 mpaka 27 mpaka 28, tulikaa pale ili tuende Kuisaidia Kongo nini? Tuligawana majukumu gani kama Wakongomani, aza kama Wabembe pale Nyarugusu ya kwenda kuisaidia nchi yetu? Sisi tulikimbia ni vita. Vita tunaweza tukaimalizaje kule Kongo, kule Fizi au Sud Kivu au East ya Kongo? Tulikosea wapi mpaka tujisahau kama kumbe kambi ni sehemu ya kujitengeneza, ya kusoma, ya kupata nguvu ya kisiasa, ya kiuchumi ili kwenda kuikomboa nchi yako, kwa sababu nchi yetu iligubikwa na vita ya kivita, vita vya kivita, sio vita vya kivita ambapo vilingiliwa na kisiasa pia. Sasa Mbembe aiza Mkongomani ambaye ulikimbia Nyarugusu, siku gani ulikaa chini na ukasema utaenda kuikomboa Fizi, utaenda kuikomboa Kongo? Huenda siwezi nikajua kulikuwa watu ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi, lakini hatukuwaona wanajitoa wazi na uwazi hivi kwamba wanaitetea Kongo. Nasema watu ambao walikuwa makambini. Sawa, hiyo inakaa hapo. Kule Fizi kuna watu wanaitwa wazalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake, anapenda maeneo yake, kwa hali na mali ataitetea nchi yake, ataitetea maeneo mpaka kisha atakufa. Ndio maana ya mzalendo. Kwa hali na mali ataendelea kuifanyia kazi nchi yake, ataendelea kuifanyia kazi zone yake, ataendelea kuifanyia kazi familia yake. Ndio maana ya mzalendo. Sasa kule tuna wazalendo ambao wamejitolea kwa ajili ya kulinda Fizi. Kujitolea ni kuwa hiari. Walijitolea kwa hiari kwa sababu ya kulinda Fizi yetu. Niliwaambia hapo awali, Fizi ni nchi tajiri sana duniani, ni eneo tajiri sana duniani. Msishangae sana nasema nchi hili ilipaswa kuwa nchi kwa sababu ina ukubwa wa nchi, lakini ni eneo sana tajiri duniani. Sasa Mungu akaweka wazalendo kwa nguvu ambayo Mungu aliwapashia Wabembe, akawaweka wazalendo pale kwa sababu ya kuilinda Fizi na kuilinda ardhi ya Fizi, ambao ni kwa miaka mingi sana wazalendo wako pale wanapambania ardhi ya Fizi, lakini hawajawahi kupata, mkibembe tunasema pondolo aiza faida. Ni za hivyo hivyo tu. Serikali nayo inajua mchango wa wazalendo, lakini haijawahi kufanya kitu kwa ajili ya wazalendo. Aliyakuwa wazalendo wana play part kubwa sana kwenye kulinda amani ya nchi, kwenye kulinda mipaka ya nchi, kwenye kulinda usalama wa nchi na Fizi kwa ujumla. Wazalendo wapo kwa ajili ya Fizi, kwa sababu Fizi iko Mkongo pia wana play part kama kusaidia Kongo pia, lakini wazalendo ni kwa sababu ya Fizi. Sasa Fizi ambako hao wazalendo wanapatikana, wazalendo hawapati kitu. Watu ambao wanakesha usiku na mchana kuilinda amani ya Fizi, lakini hawapati kitu. Ikumbukwe kuwa wazalendo asilimia kubwa sana ni Wabembe. Ijapokuwa wazalendo sio tu kabila fulani, lakini asilimia nyingi ni Wabembe. Ingawa wanajichanganya mle, una Wanyindu, mna wanani, Warega nini, lakini wazalendo kwa asilimia kubwa ni Wabembe. Wale Wabembe ambao ni wazalendo kwa muda mrefu sana wamelinda Fizi. Sisi Wabembe ambao tumepata nafasi ya kutoka nje ya Afrika, tuko huku Marekani, tumeshafanya jitihada gani za kuwasaidia kule wapate kujiinua kiuchumi na kisiasa na kijeshi? Sasa hii ni vision na ni wito kwa Wabembe wote duniani, ukuwe huko South Africa, ukuwe huko Congo, ukuwe huko Malawi, hapa Marekani, Australia, Canada. Huu ni wito kwa Mbembe yoyote ule ambaye yuko hapa duniani, ambaye yuko anapumua mpaka sasa hivi. Fizi iko mikononi mwetu, iko mkononi mwa wewe Mbembe ambao unanisikiliza, iko mkono kwa wazalendo. Ili Fizi yetu ifike mbali na iwe kama mnasemaga huko eti iwe kama Ulaya, Tuseme hivyo, iwe kama Ulaya. Fizi ina asilimia kubwa sana ya kuwa kama Ulaya, kama gisi mnasemaga, lakini Fizi déjà ni Ulaya. Anyway, ambao tuko na ufunguo wa kuibadilisha Fizi kuwe kama huku kwao ni sisi. Tutafanyaje ili tuje kuona hayo mazingira mazuri ya Fizi? Huku Marekani na nchi zingine ambazo zinaendelea, hata Afrika vipo, kuna mfumo wa tax. Tax, labda watu wasijipotoshi sana. Tax kwa lugha nyingine ni mchango, michango. Yaani wewe raia unachanga kwa ajili ya serikali na nchi yako. Wakaitengeneza iwe mfumo wa tax, ambapo tax ni lazima, lakini michango sio lazima, ni hiari. Hivyo kupitia michango ambao sous forme tunaweza tukasema ni tax, tunaweza tukaingiza sous forme ya tax kwa sababu uwe na ulazima wa kufanya hivyo wewe mbondo popote ulipo. Hii ni wito. Tukipenda Fizi ibadilike, wizi utokomee, wazalendo waache kusimamisha watu mitaani, nahitaji $1, nahitaji dola 1000. Sisi tuko na ufunguo wa kuwasaidia wazalendo na wakakuwa ni jeshi kubwa na lenye nguvu hapa duniani. Sisi Wabembe tunayo nguvu. Kupitia nini? Kupitia michango yetu na umoja wetu. Na ndio maana Wabembe wanasemaga emu imakala, umoja ni nguvu. Sasa kwa sisi Wabembe ambao tuko hapa Marekani, nimesikia kuna fujo fujo ya uongozi. Sijui huyu huyu anapenda kiongozi wa sawa. Na kila kiongozi ana maono yake. Na pia mimi ningependa ni share hii maono yangu kwa ule kiongozi ambaye atapata nafasi ya kuiongoza taifa la Mbembe na kuiongoza Marekani kupitia taasisi ya Mbembe Mbondo. Wewe ukipata hiyo nafasi ya kumuongoza Mbembe Mbondo, una asilimia kubwa ya kuibadilisha Fizi, kwa sababu ushawishi wako na sera zako zitamfanya Mbondo popote pale alipo ajue kama ni jukumu lake la kwenda kuisaidia Fizi na Fizi iwe kama Ulaya. Kwa hiyo mchango wako wa wewe Mbembe ambao uko Fizi, uko pale Mboko, uko Katanga, uko Sebele, uko Baraka, uko Sembe na maengine maeneo pale ya Fizi ambapo Mbembe uko, ni jukumu lako kuibadilisha Fizi. Sisi ambao tuko huku Marekani na nchi za Ulaya, sisi ndo tuna asilimia kubwa sana ya mchango wetu kuibadilisha Fizi. Mchango wetu wa kifedha, mchango wetu wa kimawazo, mchango wetu wa kuwekeza, kufanya uwekezaji kule kwa maana ya kutoa ajira, itasaidia sana Fizi yetu na Fizi yetu iwe kubwa sana na yenye maendeleo. Tukisema tuendelee kusubiria serikali, tutachelewa sana. Watu wako wanalima kule mbali, lakini kupeleka chakula Baraka iko inakuwa shida kutokana na ukosefu wa barabara. Tukisema tusubirie badéputés, tukisema tusubirie serikali, tutachelewa sana na mazao itaoza, itateketea kule mashambani. Hivyo kwa uwezo wetu na umoja wetu wa sisi Wabembe gisi tuko nao, huo uwezo wa kufanya huo cotisation Marekani, kila familia itoe dala 100 100, single atoe dala 50, familia itoe dala 100. Kwa familia ambazo ziko hapa Marekani, kwa familia ambazo ziko Canada na Australia, zile barabara za pale Fizi ni mwaka mmoja, miaka 2 zinaweza zikatengemana kwa pesa ya michango yetu ambayo tunaweza tukafanya. Mbembe Mbondo yote ambayo iko Marekani, Canada, Australia, South Africa na pale pale Fizi, mchango wako wewe, tukisema tukue emo kutoka moyoni, barabara zinaweza zikapatikana pale na urahisi wa kufika maeneo yote ambayo utapenda zinaweza zikafanyika. Hayo maji na umeme ambayo watu wanalialia Baraka mpaka hivi inaitwa vile, lakini haiwaki.
Sisi Wabembe tuko na nguvu za kuiwasha hiyo baraka au Fizi kwa ujumla, kupitia mchango wako wewe wa kimawazo, wa kimatendo na wa kifedha. Fikiria hiki kitu, tuko huku Marekani kwa sababu ndugu zetu ambao wako huku Marekani, kwa maana ya hawa Marekani, wametengeneza nchi yao, na ndio maana sisi tunajileta mbele mbele huku ili labda tufurahie maisha ya huku, wakati ni wenzetu ndio wametengeneza huku kwao. Na sisi pia ni jukumu letu la kwenda kuitengeneza kwetu, ili na wao waanze enda kule kutafuta kazi. Huo uwezo upo, kwa sababu tuna maeneo kubwa sana kule Fizi ambazo nchi ambazo zinaendelea zinaweza zikaenda kufanya uwekezaji pale kwa kutengeneza makampuni ya teknolojia pia, kwa sababu Kongo na Fizi tuna madini mengi. Hizi Tesla, iPhone, Samsung zinaenda kuchukua madini Kongo na Fizi pia wanafika kule. Kwa hiyo ili iPhone, Samsung, Huawei zisianze kutengenezwa China za Marekani, wangeanza kuzitengenezea pale pale Fizi au Kongo. Kwa hiyo sisi tungeanza nufaika, kwa maana tungekuwa employed pale, watoto wetu wangekuwa wakubwa kwenye hizo company, wange share ideas, wange share knowledge, kwa sababu ni wazalendo na ni wazao wa pale. Lakini kwa sababu mfumo haujakaa sawa, tunaibiwa mali zetu pale Kongo na Fizi, wanakuja kutengeneza ma iPhone na ma Tesla. Alafu mtu ananimwamba fana ananunua Tesla, kumbe anajua ni hajui ni mali yenye inatoka Kongo. Ni mali ghafi ambayo inatoka Kongo. Hii mada iko deep sana, siwezi nikamalizia, siwezi nikaimaliza, naweza nikaanza sasa hivi mpaka kesho. Na acha natoa wito au rai kwa jamii ya Mbembe Mbondo Marekani. Mjikaze sana, mkwe pamoja kwa huu mwaka kabla hujaisha au mwaka kesho mwanzoni, ili tusiendelee kuwatesa ndugu zetu wazalendo kule. Sisi tuna huo uwezo huku Marekani na nchi zingine ambazo ziko Ulaya wa kuanza kuwalipa mzalendo, kumlipa pesa na kukuwa na maisha mazuri yeye na familia yake, kwa sababu anajitolea kutetea nchi na kufanya ulinzi wa raia, lakini hapati kitu. Godio, ukiangalia godio, hawana magodio. Wazalendo wengine hawana magodio, hawana vilato, hawana nguo za baridi, wako porini. Mtu anavaa ndala, jeshi anavaa ndala, hiyo ni aibu sana. Chakula ni kia kuombaomba kweli. Jeshi anaweza akaenda kuombaomba kubadili wa ibango jeshi, hiyo sio kweli, ni aibu sana kwetu. Lakini sisi tuko na uwezo kwa sababu tuko na ardhi kubwa pale Fizi. Tunaweza tukaungana Wabondo tukakuwa kimoja huko Marekani na nchi za Ulaya, tukalima mashamba ya chakula. Wale walinzi wetu ambao ni wanajeshi wetu hawawezi wakakosa kupata chakula na hawawezi wakahangaika sana kuhusiana na chakula. Labda niwakumbushe kitu ambacho huwa kinafanya nchi yoyote ili ionekane kuwa na nguvu, le pays le plus puissant. Kuna nguvu ya kisiasa, kuna nguvu ya kijeshi, na kuna nguvu ya kiuchumi na nguvu ya chakula. Kijeshi, nguvu ya kichakula, nguvu ya kisiasa, jeshi, siasa, chakula na saulika kingine hapa zinakuwaga pointi nne: jeshi, chakula, kisiasa na kiuchumi. Yes. Hiyo ndo nguvu ya nchi ambayo inakuwaga inajiita iko na nguvu duniani. Ni kuwa na nguvu kijeshi, maana wako na uwezo wa kupigana kivita. Wawe na uchumi ambao uko ngengengenge. Wawe na jeshi ambalo linaweza likapigana masaa 24, wako na vyombo. Na kisiasa, wakuwe na akili ya kucheza na kisiasa. Sasa kule Fizi sisi uwezo tunao. Episode nyingine itaendelea, maana mambo ya kuongea ni mengi sana kupitia hii YouTube channel yangu na kupitia Fizi yetu. Ninachokuomba ili usipitwe na mambo mengi ambayo yataenda kutokea kwenye YouTube channel ya Amisi Hassani Tygo. Please subscribe, share na like na comment. Na ushare kwa kila mbondo yote ambayo iko hapa duniani. Ikufikie na ufigure out.
Ufikirie hili swala kama una jukumu la kusaidia Fizi. Sisi tuko huku Marekani sio kupenda yetu, kwa sababu si Fizi haijatengemana, lakini kwa nafasi yetu, mimi binafsi kwa nafasi yangu nitahakikisha na play part ya kuisaidia Fizi kwa nafasi yangu mimi, lakini mwenyewe siwezi nikaweza, lazima tukue na watu wengi. Kwa majina naitwa Amisi Hassani bin Tygo alo bochwa na nyakelo ndalo MMMCC Sumaro koto shalala nikiwochiwa seki wa mwaminifu, mzee wa ATT na mzee wa uaminifu ferme. Ni mulamano mesengele Marekani katika siri ya Des Moines, state ya Iowa. Subscribe, share, like na comment. Bye.